Naam, habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko vyema kabisa. Jina langu naitwa Bertha Mswaga, karibu kwenye Sports Gear tuzungumze kimichezo zaidi. Niko na wachambuzi Abduli Mshindo Mkeyenge pamoja na Sistinho Martin kwenye Sports Gear. Mko vizuri?
Alhamdulillah.
Jumanne iliendaje Abduli Mshindo Mkeyenge?
Na ilikuwa Jumanne fulani hivi ambayo ni ndefu. Yaani kiufupi ilikuwa ni Jumanne nzuri. Yes.
Yenye furaha.
Yenye furaha.
Hivi na swali.
Ndio?
Hivi Mkenge anachezea timu gani?
Mkenge bwana huyu bendera fata upepo. Akiwa na maslahi na timu ndo anacheza huko huko.
Kwa sababu kwenye timu ya waandishi wa habari
Kama timu nguvu yako ndogo basi wewe umpati.
kuna ile timu ya waandishi wa habari ile ya Taswa yumo.
Yumo.
Timu ya online media
Wahenga ile wahenga sijui wakunga ile yumo.
yumo. Na jana kawasaliti wenzake wote kaenda kwingine.
Kawasaliti watu wa media kapeleka kaenda kwa Engineer Hersi.
Msichokijua wadogo zangu, shamba la mpunga linapandwa bondeni. Halipandwi kwenye minuko inuko wala halipandwi juu.
Sawa, na hakuna biashara ambayo hakuna mtu anataka kufanya biashara yenye hasara kila siku. Lazima atatafuta biashara yenye faida.
Ni kama vile unavyomuona muuza nyama buchani. Hakuuzii nyama ili ukapate vitamini. Anakuuzia nyama ili apate faida.
Itoke kwa
Sawa. Lakini kabla hatujakwenda kuyatazama kimichezo zaidi, nikwambie tu kupitia Super Sport ambayo inapatikana hapo PMBet. Mambo ni mepesi, maisha ni rahisi mno endapo utafuata vigezo na masharti ambavyo vimewekwa hapo na PMBet. Watu wanaondoka na Toyota IST endapo tu ukausuka mkeka wako vizuri na ukitiki, mambo yanakuwa bambam. Nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Sistinho pamoja na Abdul Mkenge, nikianza na Sistinho Martin. Taifa Stars yaangukia pua kwa bao 2-0 kule Dubai dhidi ya Iran. Michezo mitatu hii Taifa Stars inashindwa kupata matokeo. Tanzania ilicheza dhidi ya Niger ikapoteza kwa bao 1, lakini pia ikacheza na Zambia pale Zanzibar ikapoteza kwa bao 1, na jana imepoteza dhidi ya Iran kule Dubai. Nikimnukuu kocha Hemedi Suleiman Moloko kule Zanzibar alisema kwamba hatuna quality, wachezaji wetu hawana consistency kwa maana ya mwendelezo bora wanapokuwa kiwanjani. Sasa shida ni nini? Sistinho Martin, ni Stars au wachezaji wetu? Kocha wa Stars au wachezaji wetu?
Timu ina fomu mbaya hasa kwenye timu za madaraja yetu. Unajua Morocco, not Morocco, Zambia, Niger, si ndivyo? Hizo ni timu za daraja letu, si ndivyo? Wakitufunga tunatakiwa ni tuone tuna fomu mbaya, lakini of course, yani kwa timu ambazo ukiangalia mfululizo wa matokeo ya Zanzibar, ya Zambia, ukiangalia na mfululizo wa matokeo ya Niger, unaona kabisa hizi at least tunaweza tukashindana nazo.
Zambia timu ya daraja letu.
Lakini kwa mechi ya jana nafikiri siwezi kuingiza kwenye fomu mbaya ya Stars. Kwa nini? Ni kwa sababu ya aina timu tuliocheza nayo. Tumecheza na timu ambayo ipo nafasi ya 21 kwenye viwango vya FIFA. Haijafika kwa bahati mbaya. Tumecheza na timu ambayo ipo kwenye zile top 50, inakaribia kuingia kwenye top 20, si ndivyo? Ni timu ya daraja kubwa sana kuliko sisi. Imetuzidi mara nyingi sana kwa sababu sisi tupo nafasi ya 107. Kwa hiyo naweza nikasema jana ilikuwa ni utofauti wa madaraja, na huo utofauti wa madaraja unauona kwenye vitu tofauti. Kitu cha kwanza ambacho jana nikinotice kwenye mechi ya jana, kuna utofauti mkubwa sana wa wachezaji wa Iran na wa Tanzania. Sehemu ya kwanza ni kwenye physicality. Physicality utaangalia appearance ya wachezaji. Wale wachezaji walikuwa na vimo vikubwa kuliko wa kwetu, cha kwanza, lakini sio vimo vikubwa tu, walikuwa na utimamu wa miili mzuri sana, walikuwa na ile physical fitness nzuri, lakini ukiangalia pia walikuwa wanasema mtu anaweza akawa mkubwa lakini akawa mzito.
Utimamu wa miili.
Wale walikuwa wako fiti, ni wakubwa lakini wana coordination nzuri. Wanawahi sana kufika kwenye matukio, wanafanya maamuzi ya haraka sana. Kwa hiyo nafikiri utofauti wa quality ulianzia kwenye physicality, lakini hata technical abilities, wachezaji wao ukiangalia namna wanavyogusa mpira, namna wanavyocheza, wanavyopasia, wanavyokokota mpira, unaona kuna utofauti wa qualities technically na wachezaji wetu.
Technically, okay.
Lakini sehemu nyingine ambayo ilitofautisha mechi ni kwenye mbinu. Of course, huwezi kufananisha benchi la ufundi ambalo lipo Iran na la kwetu Tanzania kwa kulinganisha mechi ya jana. Ukiangalia kwenye mechi ya jana, wale waliamua mechi kwenye vipindi viwili tu. Kipindi cha kwanza walisema sisi tunakuja kucheza kwenu. Walicheza kwenye nusu ya Stars wakiwa na mpira, wana possess sana, wana create chances nyingi.
Na moja ndio ile ambayo Baka kasababisha penalti, nyingine nimetokana na wanacheza kwenye nusu yenu, wasipokuwa na mpira na wanapokuwa na mpira. Wasipokuwa na mpira ndio ile wana press haya, waliwapa pressure wachezaji wa Stars. Kuna ile mmoja ndo Israel under pressure akashindwa kuhimili pressure, akatoa ile pasi ambayo ilinaswa na mchezaji wa Iran, wakapiga ile positive transition, wakaenda wakatufunga. Kipindi cha pili wamekuja na approach tofauti.
Okay.
Tayari tuna mtaji wa magoli mawili, tunakuja tunapaki basi, kama mtaweza tufungueni, lakini sisi tutakuwa tunawawinda nyewe kwenye hizo counter attacks.
Mawili.
Nafikiri kwenye mbinu walituzidi hapo, na ukijumlisha na zile facts za mwanzo, physicality, technical abilities, maamuzi ya wachezaji, unaona kabisa kuna utofauti kabisa wa madaraja kati ya Iran na Tanzania. Kwa hiyo siweki mechi ya Iran na Tanzania kwenye ile form mbaya ya Taifa Stars. Sikatai kwamba Taifa Stars ina form mbaya, lakini Iran ni timu ya daraja tofauti na sisi.
Sawa, vipi kwa upande wa golikipa Yakubu Suleiman, ni uzembe ama ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja?
Yakubu.
Yes.
Anze Mkuga.
Sababu mara baada ya mchezo kumalizika niliona clip zake zinatembea sana na mimi sikupata bahati ya kuitazama hiyo mechi. Kwa Sissinho ambaye uliitazama hiyo mechi vizuri. Uzembe ni wa golikipa ama ni uzembe wa safu ya ulinzi ya Taifa Stars?
Nafikiri ni kwanza jana hakuna kosa la Yakub kwangu mimi kwa namna nilivyoangalia mchezo, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza limetokea kwenye ni timu, kwa maana kwamba timu imepoteza mpira, haijapotezea mbele, imepoteza kwenye mstari wao wa ulinzi. Israel ndo kapoteza mpira kwenye mstari wa ulinzi. Ukipoteza kwenye mstari wa ulinzi mpira, positive transition ambayo utapigwa, sehemu ya kwanza kumfikia ni kipa wako. Na ukiangalia kwenye wakati inafika kwa kipa, kwenye lile goli la pili hapo nazungumzia, wakati inafika kwa kipa, shuti lilivyopigwa na mchezaji wa Iran alikumfikia moja kwa moja Yakub. Yakub alishaanza kuruka na alikuwa na uwezo wa kufikia huo mpira, lakini likawa deflected na kwa sababu alivyopiga Baka aliugusa.
Yakubu. Okay.
Kwa hiyo likawa limeshamwacha Yakub. Kwa hiyo deflection always kwa makipa huwa mpira ukiwa deflected na wewe ushaenda, ile motion haiwezi kubadilika, wewe sio mashine.
Yakubu.
Si ndio? Kwa hiyo nafikiri hakuna kosa la Yakub kwenye hilo. Kosa lingine, goli lingine lilikuwa la penalty. Hakuna set play.
Set to play.
Kwa hiyo penalty mara nyingi huwa kipa ni ngumu sana kumlaumu kwa sababu pale kuna miguu 12 tu. Yaani ni kama umbali wa mimi na wewe hapo. Sasa hapo kweli utaweza kumlaumu kipa. Kwa hiyo nafikiri jana hakuna kosa la Yakub sana sana. Nafikiri aliendelea kumaintain kwa sababu kuna vitu vingi sana alivizuia kabla ya hayo magoli mawili ambayo nafikiri ni magoli ya Taifa Stars zaidi kuliko kwa ya Yakub. Lakini kuna lile goli ambalo lilikataliwa. Watu wanaweza kusema labda pia Yakub pia alishakosea kwa sababu alifunga goli ni kama lilikuwa la kizembe, lakini bado lilikuwa na deflection, na ukitaka kuona lilikuwa na deflection ndio maana referee akaamua liwe foul na isiwe goli, kwa sababu mchezaji wa Iran aligusa ule mpira kwa mkono, deflection, lakini huwezi kuiona haraka haraka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kulikuwa kuna changamoto kwenye eneo hilo.
Kwako Abduli Mkenge, nikitazama takwimu hapa ni mechi tatu Taifa Stars anashindwa kupata matokeo na anaruhusu mabao. Mechi zote tatu Taifa Stars imeruhusu mabao na golini yuko pale Yakubu Suleiman. Yakubu Suleiman ni kwamba viatu alivyopewa ni vikubwa sana.
Ni mechi 4.
Yes.
Mimi nafikiri viatu sio vizito, lakini mimi nasema kama kuna eneo ambalo sisi tuna changamoto Betha, ni eneo la goalkeeping, kwa sababu tazama makipa wetu watatu wote, isivyo bahati sio sehemu ya kikosi cha kwanza kwenye vilabu vyao.
Ndio. Kwenye vilabu vyao exactly.
Unajua unapokuwa uchezi katika mashindano ya ndani ambayo ndio yanakuongezea kitu, ukienda kucheza katika mashindano mengine, yani kwamba unakosa ile kitu nasema ile match fitness.
Ndio. Match fitness
Ushajua training haiwezi kufanania na mechi, yani intensity tunayopata kwenye training haifanani na kwenye mechi.
kwenye mechi.
Kwa hiyo tuna hiyo changamoto mimi nafikiri, kwa sababu kama ukiwa unacheza mara kwa mara, yani kama muona Yakubu aliyekuwa JKT Tanzania anapata muda mwingi wa kucheza, kwa namna ambayo inamsaidia, lakini leo unaweza ukaona wote sisi ni mashahidi, Yakubu amekuwa backup ya Kamara Simba, na ni Masalanga amekuwa backup ya yule kipa Mnigeria Singida. Unaweza ukaona, na hao ndio makipa wetu ambao kama tukitaja makipa wetu kwa nyakati hizi ndio tunawaita. Kwao ni changamoto Befa.
Ni changamoto.
Mimi nafikiri kuna haja yani ifanyike vitu viwili.
Aha.
Jambo moja labda tuzibadilishe kanuni zetu, kwa sababu mimi nakumbuka aliwahi kuwa kocha Misri wa timu ya taifa Hassan Shiata, kwa sababu Misri soka lao hapo nyuma ilikuwa imeingiza sana makipa kigeni. Kwa hiyo unakuta Hassan Shiata hana jicho jingine katika makipa zaidi ya yule golikipa Osam El Hadary, ambayo leo hii Osam El Hadary ndiyo kocha wa magolikipa timu ya taifa Misri. Sasa yani unakuta mzaji hata kama hayuko sawa, lakini tunapiga ile anado. Angalau huyu ana afadhali kumlinganisha na huyu, ambapo naamini hiki ndo kinachofanyika leo kwenye eneo letu la goalkeeping. Wakaenda wakazibadilisha kanuni zao. Sasa hivi hatakiwi golikipa wa nje kuja ndani.
Ndani.
Mimi nafikiri imewasaidia sana Misri, wana miongoni mwa nchi ambayo ina magolikipa kweli. Sasa magolikipa watatu ambao wanafanya vizuri, kuna El Shenawy wa Al Ahly, lakini pia kuna Sobi wa Al Ahly, kuna Gabaski wa Zamalek.
Gabaski.
Hiyo hiyo wa Piramidi.
Elshenawi mwingine wa Pyramids.
Alafu kuna Sharif Ekrami. Ni magolikipa ambao ukimweka hauna tone lolote la shaka. Lakini leo hii mimi nakwambia Betha anacheza huyo huyo Yakubu, lakini bado kuna jicho ambalo watu wakimtazama wanamuona still bado atoshi. Hiyo eneo la kwanza ambalo nimesema la labda tutazame upya kanuni zetu. Lakini eneo la pili, mimi naamini nchi ina magolikipa wazuri, lakini hawapati hizo nafasi.
Kabisa.
Lakini Betha, ziko timu ambazo zinakupa huo muda wa kucheza. Imani yangu mimi inaniambia mtu kama Msheri, kuna timu akienda anacheza anapata dakika nyingi, ni mtu ambaye anafaa kabisa kwa golikipa timu ya taifa
Na unadhani ili naomba mlijibie wote, unadhani itachukua muda gani sasa kama taifa kuweza kupata mrithi kama Aishi Salum Manula? Kwa sababu mpaka sasa hivi ukimtoa Aishi Manula kwenye timu ya taifa bado tuna struggle sana kwenye eneo la goalkeeping.
kabisa kabisa.
Itachukua muda gani sasa ili tumpate Aish Tanzania wani mwingine?
Tanzania One ya kwanza tujajiandaa kuwa na Tanzania One kwa sababu hii kuna fact moja hapa ameitumia Mkeyenge, ilishaanza kusemwa na wachambuzi siku nyingi. Sasa ilitakiwa tu mamlaka zisikilize, zi implement hii fact alosema kwamba waweke tu kanuni nzuri kwamba makipa wa kigeni sisi hatuwataki. Yaani najua kuna timu kubwa zitachukia kwa sababu Simba wana Kamara na anawasaidia CAF, si ndivyo?
Ni kweli.
Yanga wana Diarra.
Yanga wana Diarra na anawasaidia CAF.
Diarra.
Lakini Singida wana huyu kipa katoka Al Hilal, si ndivyo?
Yule Mnigeria.
Sasa ukiangalia kwa haraka haraka hawa wote wanakuja kulimit development ya makipa wa ndani. Kwa sababu mtu ili adevelop lazima apate chance, apate exposure, apate ile experience ya kila siku ya mechi.
Sahihi. Apate chance, of course.
Yaani ile wanasemaje, match fitness.
Match fitness.
Kila siku acheze mechi ndo awe kipa mzuri kwa sababu inamuongezea confidence. Unajua mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo unahusisha uwezo tu wa kudaka, lakini pia na akili, umejiandaa vipi kudaka mara kwa mara.
Mentality.
Mentality na kuongezea ubora, si ndivyo?
Ni kweli.
Inakufanya unakuwa mature. Sasa makipa wetu sisi ambao tunawategemea kwenye timu zao wapati dakika. Sasa hiyo confidence, hiyo match fitness atakuja kuipata timu ya taifa. Hatujajiandaa kwa maana hiyo, si ndivyo? Lakini tukikataza makipa wa kigeni kuja ndani, kucheza ligi yetu ya ndani, hatutapata loss kubwa sana kiasi hicho. Misri wamejaribu, wameweza, kwa nini sisi tusijaribu tusiweze? Mimi naamini tukijaribu tunaweza, kwa sababu hao makipa kuna namna wanashindana na wanakuwa washindani wazuri kwa wao wa kigeni. Tuwape dakika nyingi, tuone kwanza. Nafikiri tukifanya hivyo tutapatia, kwa sababu ukiangalia huko nyuma kina Kaseja, kina Mwameja, kina mpaka kipindi cha Manula, kina Ivo wamefanikiwa zaidi kwenye career zao kwa sababu walikuwa wanapata dakika nyingi kwenye hizo timu.
Nafasi nyingi za kucheza.
Manula kabaniwa, kapata injury imemtoa mchezoni. Yaani kabla ya injury unajua Manula,
Manula hajabaniwa kaka. Hajabaniwa Manula.
Kabla ya injury Manula alianza kubaniwa.
Ni kweli.
So, tuweke sawa.
Hadi zile mechi ndogo zile
Kabaniwaje? Kabaniwaje?
Kaletewa makipa wa kigeni ndio kubaniwa huko.
alikuwa yule nani yule.
Hapo. Na hajabaniwa, ameongezewa ushindani.
Sasa angalia baada ya pale.
Sawa sawa, tuweke nukta hapo. Twende mapumziko, halafu tukirejea tutakwenda kuyazungumza kimichezo zaidi. Yako mengi kweli kweli. Bila shaka umeona taarifa ya Pacome Zouzoua huko. Anazidi kutikisa. Sawa, tupate mapumziko mafupi halafu tutarejea tena.